Sema Samia Itilima, Samia, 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 Itilima Njalu, Itilima, Itilima Njalu oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili lilianza tarehe 3 mpaka leo tarehe 5, ilikuwa ni siku 3. Na hapa wananchi walikuja kujifunza mbalimbali kama ambavyo umepitishwa kwenye mabanda, na lengo la kuandaa jambo hili mheshimiwa lilikuwa ni kuongeza hamasa katika zao la pamba, lakini kuwaeleza wananchi wa Itilima na mkoa wa Simiyu kwamba serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa namna gani imeweza kuwasaidia wakulima wa nchi yetu ikiwemo katika zao la pamba. Moja, serikali inaendelea kutoa ruzuku katika mbegu, lakini katika mbolea. Lakini jambo la pili, hapa pana wakulima wengi Mheshimiwa Naibu Waziri. Katika ziara ambazo tumefanya walikuwa wanalalamika bei ya mbegu ya mahindi, kwamba mbegu ya mahindi ni gharama. Lakini kwa asilimia kubwa taarifa ambayo ipo, nafikiri wewe utakuja kututhibitishia mheshimiwa, serikali imeanza kutoa ruzuku katika mbegu za mahindi. Pigeni makofi kwa serikali yenu. Kwa hiyo katika msimu huu wa kilimo, pembejeo katika mazao ya kawaida kutakuwa na unafuu ambao serikali imeleta chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili ambalo napenda kukuomba, wakulima hawa na wananchi wa hapa mkoa wa Simiyu ni wachapakazi wazuri, wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma na wanazalisha mali kwa nguvu zao kwa bidii kubwa. Tuombe, malalamiko yao mengi ni kuchelewa kwa mbegu kama mwenyekiti alivyozungumza. Tuombe msimu huu wa kilimo mbegu za pamba zifike kwa wakati, lakini mbolea ziweze kuwafikia wakulima. Na hapa mheshimiwa mgeni rasmi, katika ziara ambazo tumefanya tumetoa rai kama mkoa, tumeelekeza ni marufuku kwa watu wasiohusika na kilimo kwenda kugawa mbegu za kilimo ikiwemo mbolea, mbegu pamoja na viuadudu. Na wananchi, mkiona kuna mtu yoyote tofauti na mtaalamu wa kilimo anagawa pembejeo, toeni taarifa kwa serikali, kwa sababu tuliloligundua ni kwamba wakulima wengi wanajiandikisha kwenda kulima. Kinachotokea ni kwamba mtu amepanga alime eka 8 na ameandikishwa eka 8, matokeo yake anapata mbegu za eka 2, jambo ambalo kwa mkulima ni hasara kubwa. Lakini waliokuwa wanagawa mbegu wengi wao wataalamu wa kilimo walikuwa wamezembea kidogo kuhakikisha wanasimamia kikamilifu. Kwa hiyo watu wanagawa mbegu kwa watu ambao hata sio wakulima, mwisho wa siku wanaenda kuuza kwenye maduka ya pembejeo. Kwa hiyo katika mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekemea hilo jambo na ni marufuku. Na endapo tutambaini yoyote anagawa mbegu hizo na sio mtaalamu wa kilimo, tutamchukulia hatua mara moja bila kumwonea huruma. Na jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa wewe ndiye mgeni hapa, mimi nina jambo moja. Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na serikali tunashirikiana kwa ukaribu sana na tunafanya kazi kama timu moja. Na nikuhakikishie mkoa wa Simiyu uko salama, hakuna jambo linalohatarisha usalama ndani ya mkoa huu. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa huko na wananzengo, labda niwaulize hapa wananzengo, niwaulize au nisiwaulize? Mmesikia sikia kuna watu wanang'olewa sijui figo na kadhalika, uongo kweli? Wangapi mmesikia? Mnyosha mkono. Haya, shusheni mikono. Nyinyi mnamjua hata mmoja aliyeng'olewa? Aliyetolewa moyo mnamjua hata mmoja? Aliyetolewa utumbo? Sasa nyinyi mnatoa wapi hayo maneno? Sasa mimi ndiye mkuu wa serikali hapa ndani mkoa huu. Mkoa huu ni salama, sawa ndugu zangu? Hakuna mwananzengo yoyote aliyepata tukio la namna hiyo hata mmoja mkoa mzima. Lakini walioanzisha hizi ajenda wanajua kwa nini wameanzisha, na wanajua wameanzisha kwa maslahi gani. Niwaombe, pelekeni watoto shule, wazazi nendeni mkalime, fanyeni shughuli za kuzalisha mali. Msiamini kila maneno mnayoyasikia, wengine wanaleta taharuki kwenu ndugu zangu. Na kinachotokea, mtoto anaogopa kwenda shule kwa sababu ya maneno. Je, anayepata hasara ni mtoto au wewe mzazi? Pelekeni watoto shuleni.
Jambo lingine katika kumalizia, askari wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama mnawaona wako hapa mbele, si ndio? Kazi ya polisi, kazi ya jeshi, kazi ya uhamiaji, nyinyi mnavyodhani ni kazi nyepesi au kazi ngumu? Ni kazi ngumu, sio? Waheshimuni mkiona askari wetu, mkiona vyombo vya ulinzi na usalama mvitii na mvipe taarifa. Wewe wakati umelala ndani nyumbani kwako, kuna watu wanakulinda uwe salama, ndugu yangu. Wewe unapofanya shughuli zako, kuna watu wanafanya doria usiku na huwa mnawaona, si ndio? Waheshimuni, watieni moyo ili wazidi kuwalinda vizuri. Tarehe 27 mwezi wa 11 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tarehe 11 mwezi huu nendeni mkajiandikishe kwenye vitongoji vyenu. Najua mmeshaandikishwa kwenye daftari kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Tarehe 11 mwezi huu ni kwa ajili ya kuchagua mwenyekiti wa kijiji, kitongoji na wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji. Nendeni mkajiandikishe. Na mnapochagua viongozi, chagueni viongozi wachapakazi, viongozi waadilifu, viongozi wazalendo, kiongozi ambaye akisimama unasema huyu anatosha kuwa kiongozi wangu. Usimchague mtu kwa sababu anaongea sana au anatukana sana au anajiamini sana. Chagua mtu mweledi, mwadilifu, mchapakazi ambaye atashirikiana na serikali kuleta maendeleo. Leo ukichagua mtu ambaye ashirikiani na serikali na wewe anakwambia nichague mimi, nikienda kazi yangu ya kwanza ni kuipinga serikali. Yuko aliyeipinga serikali akafanikiwa? Anayeleta maendeleo si serikali? Wewe ukiipinga inakuwaje? Chagua kiongozi atakayeshirikiana na rais, waziri, wabunge, wakuu wa mikoa na wakuu wa nini wa wilaya, ili maendeleo yaje kuja kwa kasi hapa. Hapa mna mbunge yupo Blaza Njalu, anafanya kazi kubwa, mpeni ushirikiano na mpigieni makofi mengi. Lakini jambo lingine la mwisho, msikubali mtu yoyote, chama chochote kitakachowashawishi mwingie kwenye vurugu. Wanawaambia nendeni kwenye maandamano. Leo ukiandamana ukabeba jiwe ukampiga mwananzengo, huyo unayempiga si ni ndugu yako? Yule aliyekutuma ukienda hospitali umeumia, atakuletea uji, ataleta ugali, utaona familia yako, si ndio? Kwa hiyo lindeni ndugu zenu. Wanaohamasisha mkafanye fujo wakataeni. Lindeni amani katika wilaya yenu ya Itilima. Maendeleo ya kweli yataletwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu nani Hassan. Na mnapochagua viongozi, ndugu zangu, wapimeni. Wewe ukimchukua Dr. Samia umweke hapo, Tundu Lissu hapo, Mbowe hapo, Zitto hapo, ukiwaangalia anayetosha kuwa rais ni nani? Mpiga makofi kwa mama. Kwa hiyo lazima mtambue, msikubali kudanganywa, nendeni mkafanye nini? Kazi. La mwisho, Wakristo mpo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na Waislamu mpo? Asalamu alaikum. Takbir. Na msio na dini mpo? Mnyoosha mikono namna hii. Na nyie mambo vipi?